Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Holy Spirit, breathe in me.
Yes, Lord.
Holy Spirit,
Baba, naiombea hii prayer tower ikawe na upako in the name of Jesus.
that my thoughts may be holy.
Stand up.
Holy Spirit, act in me.
Stand up.
Holy Spirit, act in
Tunataka tuombe hii miezi 6. Come. Yes, come on, praise.
Lord, may be holy. Holy breathe in me.
Inua mikono yako, tunataka tuombe. Inua mikono yako. Anza kuomba ndani yako.
Holy Spirit, Holy Spirit, breathe in me.
Start to meditate. Start to pray.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me.
That my thoughts,
That my thoughts may be holy.
Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act in me, oh God.
Holy Spirit, act in me.
Oh, that my words,
That my words may be holy.
Holy Spirit, breathe in me, oh God.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me, oh God.
Holy Spirit, breathe in me.
Breathe in me, oh God, that my thoughts,
That my thoughts may be holy.
Holy Spirit, act in me, oh God.
Holy Spirit, act in me.
Act right now, act in me, oh God, act in me.
Holy Spirit, act in me.
Oh, fill me, oh God, that my words, oh.
That my words may be holy.
Holy Spirit, breathe in me, oh God.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me, breathe in me, oh God.
Holy Spirit, breathe in me.
Breathe in me, oh God, that my thoughts may be holy.
That my thoughts may be holy.
Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act in me.
Oh, act in me in fullness of your glory, act in me, oh God.
Holy Spirit, act in me.
Release your powers, release your anointing. Let my words be holy, Jesus.
That my words may be holy.
Holy Spirit,
Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act in me, oh God.
Holy Spirit, act in me.
Act in me, oh God, so that my words may be holy, may be holy.
That my words may be holy.
Holy Spirit, breathe in me, oh God.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me, oh God.
Holy Spirit, breathe in me.
That my words,
That my words may be holy.
Holy Spirit,
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me.
That my thoughts,
That my thoughts may be holy.
release your powers. Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act in me.
Act in me right now. I'm opening my heart now so that you fill me with your Holy Spirit. Hey, fill me with your powers.
Holy Spirit, act in me.
Fill me with anointing. Oh God, that my words,
That my words may be holy.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me.
That my words may be holy. Holy Spirit, Sanctify my heart, let the evil man not dwell. Lead me then into the fullness of your truth. Bind my hands that they may do your will. You be my God and my God. Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me, oh God.
Holy Spirit, breathe in me.
Breathe in me, that my thoughts.
That my thoughts may be holy.
Holy Spirit, act in me.
Pray, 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 pray.
Holy Spirit, breathe in me.
Meditate, pray, pray. Pray, pray, meditate, pray, pray.
Holy Spirit, act in me, oh God.
Pray yourself. Pray, pray, pray.
Holy Spirit, breathe in
Pray, pray. Omba, omba.
Act in me, oh God, that my words may be holy.
That my words may be holy. Holy
Oh,
Omba, omba, omba.
Spirit, act in me.
Omba, pray yourself.
Holy Spirit.
Pray, pray.
Holy Spirit, breathe in me.
Woo! Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me.
Pray.
That my thoughts.
That my thoughts may be holy.
Holy Spirit, act in me.
Pray, pray.
Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act upon my flesh.
Holy Spirit, act in me.
Hey. Yeah.
Pray, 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 pray.
That's my thoughts
Meditate, pray.
That my thoughts
may be holy.
The power of Holy
may be
Holy
Ghost.
holy.
Spirit, breathe in me.
Holy Spirit,
Hey.
The power of Holy
breathe in
Let your fresh
Spirit.
me.
anointing, let your fresh anointing touch my heart.
Holy Spirit, breathe in me.
Breathe in me. Woo! That my thoughts may be holy.
That my thoughts may be holy.
Yeah. Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act in me.
Take place in my heart. Take your power, your place. Take your place, Holy Spirit.
Holy Spirit, act in me.
Take your place, Holy Spirit. Take your place, Holy Spirit. That my words may be true. Let my words may.
That my words may be holy.
That's my mind. That's my mind. Holy Spirit, breathe in me.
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 Woo! That my words may be holy.
That my words may be holy.
Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act in me.
Take place in my heart. Holy Spirit,
Holy Spirit, act in me.
Holy Spirit, act in me. Yeah, that my words, that my words, that my words, that my words, Holy Spirit, act in me.
That my words may be holy. Holy Spirit, act in me.
Yeah, Holy Spirit, act in me now.
Holy Spirit, act in me.
Woo! That my words may be.
That my words may be holy.
Oh,
Holy Spirit, act in me.
Dwelling. Lead me down into the fullness of your truth. Bind my hands that they may do your will. You be my God, you be my God, Holy Spirit, breathe in.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me.
Holy Spirit, breathe in me.
Breathe in me, oh God, that's my thoughts.
That my thoughts may be holy.
That may be guided by you. May be guided by Holy Spirit, act in me, oh God.
Holy Spirit, act in me.
Woo! Holy Spirit, act in me, oh God.
Holy Spirit, act in me.
Act in me, that's my word.
That my words may be holy. Holy Spirit, act in me.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Take your place, oh God. I'm opening now my heart. I'm opening my heart now, right now, right now, right now. Take over, take control, take your place, take your place in our hearts, in our minds, in our flesh, in our bodies, in everything, in everything, in everything, in everything. Take your place, oh God. Take your place, Holy Spirit. Take your place, oh God. Manifest by your powers. Manifest by your anointing. Manifest, oh Jesus Christ. Manifest. Rabokoto robokoria bakaya. Repesekete rebokoria bakaya. Rabakata rabasete reboko. Ribakata rabaka rabase. Ribabakaria bakaya. Yes! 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 We can feel your powers. We can feel your powers. Rabokota rabaka. Rebebesete rebo. Yeah, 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 yeah. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Rabokota rabako. Rabaka rabase. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Lift up your voice.
Whoa.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Holy Spirit is everywhere now.
Yuko kila mahali sahihi.
Is everywhere right now.
Yuko kila sehemu sahihi.
Is here to heal, to deliver, and to bless you.
Yuko hapa kuponya, kukomboa na kukubariki.
Father, in the mighty name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
kila roho ya mateso,
Every spirit of affliction,
kila roho ya mateso,
every spirit of affliction,
mateso ya aina yoyote,
every type of affliction,
yeyote waliokutesa
wherever they have afflicted you, in any place, in any place
mahali popote, eneo lolote wanalodai,
that they claim,
yeyote anayedai maisha yako,
anyone who owns your life,
aliyekuunganisha na madhabahu za giza,
who has connected you to the out of darkness,
aliyekuunganisha na madhabahu za uganga,
who have connected you to the out of sorcery, from today, I snatch that authority.
kuanzia leo ninamnyang'anya mamlaka hiyo. Yeyote aliyechukuliwa mateka, achia!
Anyone who is taken for release, release you.
Achia! Wewe uliyechukua mateka watu hao, uliyechukua mateka huyo binti, uliyechukua mateka huyo kijana, uliyechukua mateka maisha yake, wewe
You that have taken these people, you that have snatched this young lady, you that have snatched this young man, you that have taken off of you,
salimisha haraka, salimisha, achia haraka.
give yourself earlier, release quickly.
Yeyote waliochukua maisha yako, yeyote waliyekuteka, waliyeiba chochote kilichoibiwa mahali popote walikokuunganisha, wakuachie,
Anyone whose life has been taken, anyone who they've stolen over you, they've stolen anything that is stolen in any place where they've connected you, they should release you.
achia,
Release, release.
achia. Madhabahu yoyote,
Any altar,
madhabahu yoyote
any altar
iliyokushikilia, madhabahu yoyote iliyoshikilia maisha yako,
that is holding you, any altar that is holding your life, that is holding
iliyoshikilia kitu chako, madhabahu yoyote ivunjike, ivunjike.
your chain, any altar should be broken, should be broken.
Madhabahu yoyote iliyojengwa kwenye mwili wako, waliokutamkia mabaya, waliojenga madhabahu kupitia kitovu chako, kupitia nywele, kupitia kucha, achilia, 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 achilia.
Any altar that is built in your body, that they spoke evil things, they built an altar through your belly button, through the hair, through the nails. Release, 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 release.
Yeyote waliyekujenga kwenye madhabahu za uovu, waliojenga maisha yako, aliyekutoa kafara, aliyekutoa kwamba utakuwa mtu wa mateso, mtu wa kuishia njiani, madhabahu yoyote inayokudai, madhabahu yoyote inayokudai, madhabahu ya mababu, madhabahu ya mizimu, madhabahu ya ukoo, uko Tanga, uko Kenya, uko Burundi, uko Kongo, uko kanda ya Ziwa, hiyo madhabahu mahali ulikozaliwa, achiliwa,
Anyone that told you on the altar of sin, that built your life, the one who has given you as a sacrifice, the one who has given you as a sacrifice, that you be a person of affliction, that you end up in the way. Any altar that claims you, any altar that doubts you, the altar of grandfathers, the altar of ancestors, the altar of the clan, in Tanga, in Kenya, in Burundi, in Congo, in the Congo, that altar where you take release, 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 release.
achiliwa, achiliwa, achiliwa. Yeyote aliyefichwa kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, uganga wa kurithi, uganga wa kurithi, mateso ya kurithi, magonjwa ya kurithi yanayotokana na madhabahu, leo leo na kutoa, na kutoa.
Anyone who is hidden in the altar of darkness, in the altar of witchcraft, the altar of sorcery, the witchcraft of inheritance, the inherited witchcraft, the inherited affliction, inherited diseases that made with the altar. Today, today, I remove you. I remove you.
Angusha, bomoa hizo madhabahu. Pray, pray,
Bring down those altars, break them, pray.
pray. Madhabahu yoyote, omba
Any altar, pray.
Angusha, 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 angusha hizo madhabahu zote. Madhabahu iliyojengwa juu ya vilele vya milima, madhabahu iliyojengwa chini ya vilindi vya maji, madhabahu iliyojengwa kwenye njia panda, kwenye mawe ya kusugulia miguu. Anguka, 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 angusha hizo madhabahu, angusha, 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 angusha kila madhabahu, madhabahu ya utasa iliyofungwa kwenye familia, iliyowashikilia kwenye familia. Angusha hiyo madhabahu, angusha hiyo madhabahu, angusha hiyo madhabahu, madhabahu, madhabahu ya magonjwa ndani ya familia yenu, kwenye ukoo. Hiyo madhabahu inaua watu wakiwa vijana, wakianza kufanikiwa. Angusha hiyo madhabahu, angusha wewe. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, kiomba kwa bidii. Angusha madhabahu, angusha madhabahu. Kila madhabahu inayoiba mafanikio, inayozuia mafanikio, iangushe sasa. Angusha hiyo madhabahu, angusha hiyo madhabahu, ianguke, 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 ianguke. Hiyo madhabahu yenye kuharibu mimba, yenye kula mimba, anguka, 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 anguka. Madhabahu za utasa, madhabahu za utasa, iangusha hiyo madhabahu, madhabahu ya utasa, ninaisemesha hiyo madhabahu ya utasa, ianguke sasa, ianguke sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya umasikini kwenye familia, ya umasikini kwenye ukoo, iangusha hiyo madhabahu, iangusha hiyo madhabahu, angusha, angusha, angusha hiyo madhabahu, ianguke sasa. Sijaona watu wanaoziangusha hizo madhabahu. Angusha hizo madhabahu, angusha hiyo madhabahu, popote ilikojengwa, popote ilikosimamishwa, popote ilikokushikilia, iangushe sasa. Angusha hiyo madhabahu kwa moto na kwa jina la Yesu.
madhabahu yoyote ile kwenye familia yako, iwe ni madhabahu ya umaskini, piga hiyo madhabahu, ponda hiyo madhabahu, ponda madhabahu za nyoka, madhabahu za chui, madhabahu za simba, madhabahu za wanadamu.
Any altar in your family, whether it's the altar of attack that altar, hit that altar, attack the altars of the snake, the altars of the lion, the altars of men.
Ponda hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, madhabahu ya wanyama, kuabudu ng'ombe, kuabudu nyoka, kuabudu misukule, kuabudu kwenye mti.
Make that upon that altar, hit that altar, the altar of animals, the cows, of the snakes, command the goats.
Ponda, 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 ponda hiyo Madhabahu, ponda hiyo madhabahu, ponda hiyo madhabahu, vunjika, vunjika.
Come out, hit it, hit it, Attack that altar. Attack that altar. Attack that altar. Break it. Be broken.
Madhabahu ya nyoka, nyoka, huyo nyoka anayekuja kwenye ndoto, au watu wanaokuja kwenye ndoto, hiyo madhabahu iliyowekwa kwenye mwili wako ivunjike.
The altar of the snake. The snake. That snake that is in the dreams. That come in dreams. That altar that is put in the flesh. It should be broken.
Vunja, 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 piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu iliyokaa tumboni, iliyokaa tumboni, iliyokaa kwenye kifua, iliyokaa kwenye kifua, piga hiyo madhabahu, pigwa, pigwa.
Break it. Break it. Break it. Hit that altar. Hit that altar. Hit that altar that is staying in the stomach, that is in the stomach, that is on the chest, that is on the chest. Hit that altar. Attack it. Attack it.
Hii miezi 6, kila madhabahu iliyoharibu maisha yako miezi 6 iliyopita, hii miezi 6 haitaharibika.
This 6 months, every altar that has connected and destroyed your life, the past 6 months, this 6 months, it won't be destroyed.
Pasua, angusha, piga, piga, lipua, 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 lipua kwa moto, lipua kwa moto.
Break it, bring it down, hit it, hit it, hit it, blast it, blast it, blast it, blast it, blast it. Burn on fire, blast it, burn it on fire. That have connected you through your belly button, that connected you through your hair, that connected you through the dreams, through men, through your menstrual period, that connected you.
Waliokuunganisha kupitia kitovu, waliokuunganisha kupitia nywele za utotoni, waliokuunganisha kupitia ndoto, kupitia wanaume, kupitia siku zako, waliokuunganisha, pasua, lipua, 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 lipua.
Break it, blast it, blast it,
Ripua, ripua, ripua kila madhabahu, kila madhabahu yoyote inayofanya kazi katika mwili wako, katika maisha yako, leo ilipuke, leo ilipuke.
blast, blast.
Ripua, ripua hiyo madhabahu, ripua hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyowekwa kwenye mikono, hiyo madhabahu iliyokaa kwenye miguu, hiyo madhabahu iliyokaa tumboni, ripua, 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 ripua hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyowekwa kwenye masikio, ripua, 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 ripua hiyo madhabahu sasa, ripua kwa moto, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, ripua, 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 ripua kila madhabahu iliyowekwa kwenye mwili wako, hiyo madhabahu iliyowekwa nyumbani kwako, hiyo madhabahu iliyowekwa juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, ripua, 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 ripua kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto, kwa moto, ripua, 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 ripua.
Sema kila madhabahu, sema yeyote yule aliyeniunganisha
Every altar, say any of it, who has connected
Aliyeniunganisha.
na madhabahu yoyote, iwe naijua ama sijui, iwe nilikuwa najitambua ama nilikuwa sijitambui, yeyote yule aliyeniunganisha na nguvu za giza ili kuharibu maisha yangu, iwe kupitia ndoto, kupitia chale, kupitia mahusiano yoyote, kupitia mme au mke, kupitia sadaka, kupitia sadaka, kupitia chochote, nguo ya ndani, nywele, kucha, kitovu, sema leo chochote walichokichukua kiwake moto.
me with any altar, whether I know it or I don't know, whether I recognize myself or I didn't recognize myself, anyone who connected me with the power of darkness so as to destroy my life, whether through the dreams, through the tattoos, through any relationship, through a husband or wife, through the sacrifice, through the sacrifice, through anything, the underwear, the hair, the nails, the belly button. Say today, anything they've taken, it should light fire.
Sema waka moto, sema waka moto.
Say light of fire. Say light fire.
Popote pale walipoficha nyota yangu, waliponiunganisha, na washa moto.
Wherever they have taken my star, they have connected. I light fire.
Sema na washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Say I light fire. Light fire. Light fire. Light fire. Light fire. Light fire.
Washa moto. Waliposhikilia maisha yako, iwe kwa njia ya picha, yeyote aliyechukua picha yako, picha ya elimu yako, picha ya digrii yako, picha ya harusi, picha ya ndoa, picha ya kumaliza shule, picha ya mtoto wako, picha ya mme wako, picha ya mke wako, popote pale ambapo kuna picha inayohusu maisha yako, hiyo picha iwake moto, iwake moto.
Whether holding your life, whether through the picture, anyone who has taken your picture, the picture of your education, the picture of your degree, the picture of the marriage, the picture for marriage, the picture to conclude school, the picture of your children, the picture of your husband, the picture of your wife, wherever there is a picture that concerns your life, that picture is your light on fire. Is your light on fire.
Sema waka moto, sema natoka,
Say your light on fire. Say I carry
Natoka.
waka moto, waka moto, washa moto, washa moto, washa moto.
out. Light of fire. Light of fire.
Washa moto, washa moto. Yote yule aliyechukua picha yako, Aliyechukua nguo yako, washa moto, washa moto, washa moto. Mahali popote walikoficha picha yako, walikopeleka hiyo picha, picha ya ndoa ya watoto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kila mahali, mahali popote walikochukua picha kwa waganga wa kienyeji, tunapeleka moto, tunapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Anza kukomboa vitu vyako mahali popote walikozika maisha yako kwa njia ya picha. Achilia moto, achilia moto, iwe ni makaburini, kwenye mapango, kwenye miti mirefu, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Anza kukomboa hatima yako, anza kukomboa maisha yako mahali popote walikozika kwa njia ya picha, kwa njia ya nywele, kwa njia ya nguo za ndani. Tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, iwe ni baharini, iwe ni baharini, peleka moto, peleka moto, peleka moto huko kuzimu walikozika maisha yako, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto huko baharini walikofunga ndoa yako, tunaachilia, tunaachilia moto, moto uende, moto.
Wewe uliyechukua picha yake. Wewe ulichukua nini? Ulichukua nini?
Nirudishi vyeti.
Vyeti.
Vyeti kitovu chake.
Vyeti na kitofu. Ukapeleka wapi? Ukapeleka wapi?
Hapa kwenye makaburini.
Makaburi ya wapi?
Kitovu ni kwenye migomba.
Wapi?
Morogoro.
Morogoro. Maisha yake yamekuwaje leo?
Mabasi.
Sema achia.
Achia.
Achia!
Endelea kuomba.
Endelea, endelea kuomba. Waachie sasa hao walioiba nywele za utosini, walioiba nywele za kisogoni, walioiba nywele za utotoni. Achia! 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 Yeyote yule aliyechukua nywele sehemu za siri, achia! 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 Aliyechukua kucha za utotoni, aliyekukata kucha za kichawi, achia!
Mtazamaji wa Haleluya TV, tunasema asante sana kwa kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka kanisa la Omega Ministries Church of All Nations na mtu wa Mungu Nabii baba yetu Prophet SS Rolinga. Na kama unavyotazama kwenye runinga yako siku hii, maombi yakiwa yanaendelea, nguvu ya Mungu ikiwa inatenda kazi ndani ya kanisa la OCOAN. Mungu anaendelea kufungua na kuweka watu wake huru. Popote pale unapotazama saa hii, amini kwamba kila picha yako iliyochukuliwa, kila jambo la kuzimu la kipepo ambalo limefanyika juu yako linaharibika.
Achia! Achia kwa jina la Yesu.
Kila walichochukua katika maisha yako kinaharibika.
Yoyote yule, yoyote yule,
Jiungamanisha na maombi haya, usikae kimya. Kuna jambo ambalo linatendeka kwenye ulimwengu wa roho unapojiungamanisha na maombi hayo. Kuna maombi, kuna jambo ambalo linatendeka ukiwa unajiungamanisha, madhabahu inajibu. Mungu ajibuye kwa moto anakukomboa hapo hapo ulipo, kwa kuwa umbali sio kikwazo. Tazama sahihi, mtu wa Mungu nabii baba yetu Prophet SS Rolinga anaendelea kuweka mikono yake juu ya maelfu ya watu ambao wamekusanyika katika kanisa la OCOAN sahihi. Tazama kitu ambacho kinaendelea. Hii ni nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi na mtu wa Mungu nabii SS Rolinga. Endelea kutazama, endelea kujiungamanisha, kuwa katika imani, omba ukiwa na imani kwamba kuna jambo linatendeka katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichozuiliwa kwa siri, kilichofichwa chini ya mashimo ya giza, chochote kile kilichofichwa makaburini, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto. Hizo nyayo zilizoibiwa, hizo nyayo zilizoibiwa, zilizofichwa makaburini, zilizofichwa njia panda, achia, achia, achia kwa moto, kwa moto. Hizo nyayo ziwake moto, hizo nyayo ziwake moto, hizo nyayo ziwake moto. Nyayo yoyote walioiba miguu yako, walioiba miguu, hiyo miguu iwake moto, hiyo miguu iwake moto. Huko aliko, hiyo miguu iwake moto, moto weke moto.
Endelea kuwasha, kuwasha moto. Yote yule aliyechukua miguu yako, aliyeiba nyayo, aliyeiba nyayo, achia kwa moto, achia kwa moto. Tunaongeza moto kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye nyayo zilizoibiwa, tunaachilia moto, moto ulao, moto ulao. Mikono iliyoibiwa, viatu Iliyoibiwa, kizazi kiliyoibiwa, achia, achia kwa moto, kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Mikono iliyoibiwa, nyayo zilizoibiwa, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaongeza moto, tunaongeza moto. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao kwa moto ulao, kwa moto ulao. Miguu iliyoibiwa, nyayo zilizoibiwa, tunarudisha kwa moto ulao.
Achia, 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 achia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu Kristo. Washa moto, washa moto, washa moto mahali ulipo, washa moto wa Yesu, washa moto wa Yesu, washa moto, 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 moto. Kila chochote kilichoibiwa, kilichochukuliwa, kwa moto, kwa moto kiachiliwe, kwa moto kiachiliwe, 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 kiachiliwe. Washa moto ulao, moto ulao, maana Mungu wetu ni moto ulao, moto ulao. Washa moto, achia, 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 achia nyota zetu, achia nyayo, hizo nyayo
Neno la Mungu linasema yafaa sana mwenye haki akiomba kwa
Mmechukua nini?
iliyochukua.
bidii.
Mmechukua nini?
Popote pale ulipo, usikubali kukaa kimya.
Eh? Mkaiweka wapi picha ya ndoa?
Makaburini.
Sogea hapa. Picha ya ndoa uliweka wapi? Makaburi ya wapi? Makaburi ya wapi?
Dodoma.
Dodoma.
Ile siku amefunga tu ndo tulichukua tulizika maisha yao.
Siku amefunga tu ndoa, mkachukua picha mkazika makaburi. Makaburi ya wapi?
Dodoma.
Hawezi kufanyaje? Mmefunga nini kupitia picha?
Tulimfunga uzazi.
Uzazi.
Kila anachofanya kifanikiwe.
Hajazaa. Hajazaa. Miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6. Kingine mmeharibu nini?
Tumemharibu, tumemchukua mume wake.
Mmemchukua mume wake.
Tumvuruge.
Mmemvuruga.
Tumemvuruga akili yake.
Mmevuruga akili.
Ili amchukue mke, amchukie mke wake.
Amchukie mke wake kupitia picha ya ndoa.
Ndio. Ndio.
We ni nani ulichukua picha ya ndoa? We ni nani? We ni nani ulichukua picha ya ndoa? We nani?
Ndugu wa mume wake.
Ndugu, ili iweje? Kwa nini mlichukua picha hiyo? Mlikuwa mtaki?
Tulijua tu.
Mlitaka asiolewe huyu?
Ndio.
Mlikuwa mna ya kwenu. Kuanzia leo tunaitoa hiyo picha ya ndoa makaburini. Wewe uliyeweka joka, kufa joka, kufa joka makaburini. Joka, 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 chatu, simba. Wewe uliyeweka wanyama huko porini, uliyeweka tiger, spirit of tiger, spirit of tiger, roho ya chui uliyomwekea, uliyemwekea alama kwenye uso, uliharibu sura yake, uliharibu sura yake.
Those tigers. Roho ya matai, the spirit of tigers that you put in him, put a sign on him, you destroy the face. You destroy the face.
Die!
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba mahali ulipo. Hebu jiombee mahali ulipo. Washa moto wa Yesu, washa moto wa Yesu, washa moto, washa moto. Yoyote yule anayehusika na nyota yako, anayehusika na nyayo, anayehusika na kucha, anayehusika na nywele, anayehusika na nguo zako, yoyote yule mahali pa siri walipoficha, hebu washa moto, washa moto, washa moto wa Yesu, washa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto sasa. Hebu kila mmoja omba, kila mmoja omba, mikono yako iombe. Hebu omba sasa mahali ulipo, washa moto, washa moto wa Yesu, moto, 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 ule moto ulao, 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 moto ulao. Yoyote ule anayehusika chochote ilichofichwa mahali pa siri, mahali pa siri, walipozuia hazina yako, walipozuia biashara yako, walipoficha ndoa yako, walipoficha elimu yako, washa moto, washa moto, washa moto sasa, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu, moto, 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 moto wa Yesu Kristo, washa moto, washa moto wa Yesu, achia, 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 kila mikono iliyoshikilia, hiyo mikono iliyoshikilia, iachie sasa, iachie sasa, iachie leo, iachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, washa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, achia, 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 chochote kile pia chochote kile kilichozuiliwa, kilichoshikiliwa katika maisha yetu, kuanzia sasa tunatamka kiachiliwe, tunatamka kiachiliwe, kiachiliwe, kiachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Sema yoyote yule anayehusika kuharibu hatima yangu, waka moto.
Viewers of Haleluya TV, wherever you are watching us live right now from Omega Ministries Church of All Nations. This is a live Sunday service all the way from Omega Ministries Church of All Nations, conducted by the man of God, Prophet ssrolinga. As you can see right now, viewers of Haleluya TV, prayers are on. The power of God continues to work through the man of God, Prophet ssrolinga, as he lays his hands upon these thousands of people that I gathered here. If you are watching right now, do not watch as if you're watching a normal movie. Get into prayers. Tackle the devil. Get into war. This is warfare. Something is happening right now in the spiritual realm. The angels of God are right there where you are. They are working for your own good right now. Get into prayers. Connect yourself to these prayers. The Lord is doing something. The word of God says it is fit if we pray effectively. If we pray effectively, it is fit. So wherever you are watching us from right now, connect yourself, be in the spirit, have faith.
Endelea kuomba.
Do not keep quiet. Do not allow the devil to make you keep quiet. Do not allow the devil to make you foolish. Pray against his will. Pray against his actions. Tell all his actions to light on fire. Each and every picture that they've taken in your life, it should light fire wherever they are watching you right now. Get into prayers. Blast the altars right now, and the angels are working for your own good. What is going on right now is the man of God, Prophet ssrolinga, laying his hands upon a multitude of people. They have been freed. They are being delivered. The same is happening right there where you are. Get into warfare, and things are changing for your own good in the mighty name of Jesus Christ.
Piga kwa radi, wapige kwa radi. Tuma radi, siwaoni watu wanaotuma radi, siwaoni watu wanaotuma radi. Tuma radi, tuma radi, peleka radi kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu zinazohusika kuharibu maisha yako, kuharibu hatima yako, kuharibu afya yako. Piga radi, piga radi, piga radi hizo madhabahu, piga radi hizo madhabahu. Hao wote waharibu hatima, hao waharibu hatima waliopo chini ya vilindi vya maji, walio kwa waganga, au waganga wanaoenda kwa waganga ili kuharibu hatima yako, wapige kwa radi, wapige kwa radi. Au wachawi, washirikina, mapepo, mapepo, hayo mapepo ya majini mahaba, hayo mapepo ya Subiani, Kishimba, hayo mapepo makata, piga radi, piga radi, piga kwa moto, piga kwa moto kila pepo anayehusika kuharibu hatima, hayo majini yanayoharibu hatima yako, yapige radi, piga kwa radi kwa jina.
Lipua, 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 lipua kwa radi ya Yesu, kwa radi ya Yesu, kwa radi ya Yesu. Hebu lipua sasa, lipue haya mapepo, kila roho, roho ya kila aina, roho ya kila aina, pepo ya kila aina, hebu alipuke sasa. Lipua, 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 lipua kwa radi, kwa radi ya Yesu, kwa radi ya Yesu, kwa radi ya Yesu. Lipua, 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 lipua kwa radi ya Yesu. Wapige sasa, wapige sasa, wapige, waripike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa radi ya Yesu, kwa radi ya Yesu, kwa radi ya Yesu. Lipua, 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 lipua kila roho yote ya vizuizi, roho yote ya ving'ang'anizi, king'ang'anizi ya roho inayong'ang'ania maisha yako kuanzia sasa, iamuru kwa jina la Yesu, kwa radi, kwa radi, kwa radi. Lipua, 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 lipua kwa radi ya Yesu, kwa radi ya Yesu, kwa radi ya Yesu, lipua sasa.
Endelea Endelea kulipua kila madhabahu za baharini, madhabahu za majini mahaba, madhabahu za majoka nazoharibu hatima yako, tunazilipua, tunazilipua, tunazilipua kila madhabahu za mizimu, kila madhabahu za majini mahaba, kila madhabahu za baharini, tulipua, lipua kwa moto, lipua kwa moto kila madhabahu iliyoshika hatima yako, kila madhabahu iliyochelewesha hatima yako, tunaiangusha, tunaiangusha huko kuzimu, tunaiangusha, tunaangusha hizo madhabahu za mabibi, madhabahu za mababu, madhabahu za mizimu zilizoshikilia hatima yako, hatima ya watoto wako, tunalipua, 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 tunatoa haya majina, haya majina yaliyo kwenye chungu, tunapasua, tunapasua, tunapasua hizo madhabahu za mizimu, ziwake moto, ziwake moto, ziwake moto, ziwake moto. Kila madhabahu iliyokushikilia inaanguka, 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 inaanguka. Hiyo madhabahu iliyokushikilia inaanguka, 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 inakuachia, inakuachia, inaachia watoto wako, inaachia kizazi chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote inayohusika na mauti, inahusika na vifo kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, ninailipua, ninailipua, ninailipua kwa moto.
In our camp, I blast it. Blast it. I blast it by fire.
Haya, lipua, lipua hizo madhabahu zinazohusika na mauti, zinahusika na mauti.
I blast it. Blast the altars that are concerned with death, that concern with death, that altar of death, that eats people, that swallows people.
Hiyo madhabahu ya mauti inayokula watu, inayomeza watu, lipua hizo madhabahu za mauti, lipua hizo madhabahu za mauti, lipua, lipua, lipua kwa moto, lipua kwa moto, lipua kwa moto.
Blast that altar. Blast those altars of death. Blast them, blast them, blast them by fire. Blast by fire any altar of death that concerns with sudden death, that the death of accident, blast it, blast it, blast it, blast it, that altar, blast that altar, blast them by fire.
Madhabahu yoyote ya mauti inayohusika na vifo vya ghafla, na vifo vya ajali, lipua, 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 lipua hiyo madhabahu, lipua hiyo madhabahu, lipua kwa moto, ilipuke sasa hiyo madhabahu ya mauti, hiyo madhabahu ya mauti inayohusika na vifo vya ajali, na vifo vya magonjwa, vifo vya magonjwa ya kufanana, lipua hiyo madhabahu, lipua, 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 lipua hiyo madhabahu inayowameza wa mama, inayowameza wa baba, inayomeza vijana, inayozika vijana kabla ya hatima yao.
It will blast right now.
Lipua, lipua. Siwaoni watu wanaolipua. Lipua kwa kumaanisha, lipua hizo madhabahu zote zilipuke. Madhabahu ya kuzimu inayohusika na vifo, inayohusika na vifo, na hao wasimamizi wanaoandaa vifo walipue sasa, walipue sasa, walipue sasa kwa moto, kwa moto. Peleka moto, peleka moto kwenye hizo madhabahu, zilipuke, zilipuke, zilipuke. Lipua hiyo madhabahu, lipua hiyo madhabahu inayohusika na mauti, inayohusika na vifo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lipua, lipua hiyo madhabahu, lipua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu iliyo chini ya vilindi vya maji, iliyo chini ya miti mikubwa, iliyokaa katikati ya miti mikubwa, iliyo kwenye mapango, ilipuke, ilipuke, ilipuke. Hizo madhabahu za makaburini, hizo madhabahu za makaburini zinazohusika na mauti, mauti za afya, mauti za kiroho, mauti za kihuduma, mauti za kiuchumi, ilipuke, ilipuke kwa jina la Yesu. Ilipue hiyo madhabahu, lipua hiyo madhabahu, lipua kwa kumaanisha, piga radi hiyo madhabahu, piga kabisa isambaratike hiyo madhabahu inahusika na vifo, vifo vya kiuchumi, inayoua duka lako, inayoua uchumi wako, inayoharibu kazi yako. Ilipue hiyo madhabahu, ilipue hiyo madhabahu, madhabahu ya mauti inayohusika na ndoa, hiyo madhabahu ya mauti inayohusika na elimu za watoto wako, ilipue, ilipue, ilipue hiyo madhabahu ya mauti inayohusika na elimu za watoto wetu, za vijana wetu, za familia zetu, tunailipua kwa jina la Yesu, kwa damu.
Endelea kulipua, endelea kulipua kila madhabahu yoyote inayomeza vizazi, kila madhabahu yoyote inayotangaza utasa.
Mtu wa Mungu nabii, mtu wa Mungu nabii, tunaua miguu yake. Mtu wa Mungu nabii, baba huyu ana tatizo la figo, figo zake zina bakteria kwa muda wa miaka 5. Ana tatizo kwenye figo, figo zake zina bakteria kwa muda wa miaka 5.
Fuatilie. Endelea na maombi.
Endelea kuomba, endelea kujiombea. Kila madhabahu yoyote inayomeza vizazi, kila madhabahu.
Mtu wa Mungu nabii, baba huyu ana tatizo la kisukari kwa muda wa miaka 3. Mifupa ya mkono wake imepishana kwa muda wa mwezi mmoja. Anaishiwa na nguvu mwilini.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu anakuponya.
Asante. Asante. Asante sana. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante.
Tumetoa sadaka.
Dear viewers of Haleluya TV, as you can see right now, the man of God, Prophet S.S.
Tumetoa sadaka. Tumetoa sadaka.
Rolinga, is conducting prayers upon those with various challenges.
Tumetoa sadaka jamani.
Look at what is happening on your screen right now as this man is receiving his healing.
Hatuwataki
The power of God continues to work.
Kwa muda wa mwezi mmoja baba sasa mkono wake, mifupa ya mikono ilikuwa imepishana. Alikuwa hawezi kunyanyua mkono mpaka juu.
He couldn't lift his hands above, but look at what is happening. He lifts his hands above after prayers by the man of God, Prophet S.S.
hatuzifungui.
Rolinga.
Wewe umfungue huyo atue. Jamani, mpaka tuende kule kwetu paredi. We jamani, tulitoa sadaka ya kuku tukaingia agano. Tulitoa sadaka ya kuku tukaingia agano. Nyota yake jamani tunaitumia. Jamani, hatumwachi.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Mahali ulipo, mahali ulipo, hebu endelea kuchochea moto.
Mtazamaji wa Haleluya TV, popote pale unapotazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Omega Ministries Church of All Nations. Hii ni ibada ya Jumapili. Natazama kwenye runinga yako saa hii nini ambacho kinaendelea. Mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anaendelea kuweka mikono yake juu ya watu hawa ambao wamekusanyika katika mkutano mkubwa wa kanisa la Omega, watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali na wanawekwa huru. Popote pale unapotazama, ukiwa Marekani, ukiwa Zimbabwe, ukiwa Botswana, ukiwa Zambia, ukiwa South Africa, ukiwa Sudan, ukiwa Mozambique, popote pale unapotutazama saa hii, ukiwa Kenya, Kericho, popote pale mnapotutazama saa hii, ingia katika maombi, omba saa hii, amini kwamba kuna jambo ambalo Mungu analifanya katika maisha yako. Jiungamanishe na haya maombi. Embu weka hiyo screen yako iwe on, endelea kujiungamanisha, usinyamaze, usikae kimya, ukiamini kwamba kuna jambo ambalo linatendeka saa hii katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Popote pale ulipo, endelea kuamini kwamba kuna jambo linatendeka. Watu hawa wanavyoponywa, watu hawa wanavyowekwa huru, kuna jambo ambalo unalipokea katika maisha yako. Jiungamanisha na haya maombi. Kila neno ambalo unaelekezwa kusema, tamka ukiwa na imani, tamka kwa nguvu, tamka ukiwa katika roho, na Mungu anatenda jambo katika maisha yako.
Asubuhi amekuwa akianguka. Anguka mara 3 mpaka mara 4.
Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba bidii. Omba pasipo kuchoka, omba pasipo kuchoka. Endelea kukataa kila roho, kila roho inayofuatilia, kila roho inayotesa maisha yako. Endelea kuzipelekea moto hizo roho zozote zinazokufuatilia, kila ratiba ya kichawi, kila kalenda ya kichawi, batilisha, batilisha, endelea kubatilisha hizo kalenda zote walizokuandalia kuanzia Julai mpaka Desemba.
Kaka huyu ana tatizo la kujaa gesi tumboni na kuvimba miguu.
Batilisha kila kalenda, kalenda yoyote ya mateso, batilisha hizo kalenda za mateso walizokuandikia, batilisha kalenda za magonjwa walizokukusudia juu ya Julai, batilisha kalenda za mauti zilizokusudiwa Julai to Desemba. Batilisha, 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 batilisha kila roho iliyotumwa kuanzia Julai mpaka Desemba. Batilisha, batilisha, omba kwa bidii, batilisha hizo kalenda, batilisha hizo tarehe, batilisha hizo tarehe popote pale Walikokukusudia ili wakupate. Batilisha huo mlango walioandaa, huo mlango walioandaa, huo mlango walioandaa ili kukuingiza. Kuanzia saa hii ufunge huo mlango, funga huo mlango, funga huo mlango, funga mlango wa magonjwa, funga mlango wa mateso, funga, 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 funga kila mlango ulioandaliwa juu yako ili kukuingiza kwenye mateso. Funga huo mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba wala usishangae. Omba, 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 omba hiyo milango yote ifungwe sasa, ifungwe sasa. Hiyo milango ya mateso, hiyo milango ya mateso ifungwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango ya mauti ifungwe, milango ya mauti ifungwe, milango ya kutofanikiwa ifungwe. Funga hiyo milango yote, funga hiyo milango, kila mlango wa dhambi, milango ya dhambi za kujirudia, funga, funga hiyo milango, funga hiyo milango yote adui aliyoikusudia, waganga walioikusudia, wasio haki walioiandaa. Funga kila milango ambayo iko wazi, hiyo milango ya kwenye ukoo, milango ya watu kwenda kwa waganga, milango ya watu kwenda kwa washirikina. Funga hiyo milango, funga hiyo milango, funga hiyo milango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funga kila mlango unaosimama, unaowaingiza kwenye mateso. Hiyo milango yoyote iliyotumika na baba zetu huko mwanzo, iliyotumika na mama zetu huko mwanzo, funga, funga hiyo milango ya kuabudu mizimu, hiyo milango ya kuabudu mapepo. Funga kila mlango, funga kila mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo milango ifungwe kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Funga, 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 funga huo mlango, funga huo mlango, funga pasipo kuchoka.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Sema, e Bwana Yesu, kila mpango wa shetani uliokuwa umepangwa
Say, Lord Jesus, every plan of the devil that was planned
kwenye maisha yangu mwaka huu ili ukamilike kabla mwaka hujaisha, hautakamilika tena kwa jina la Yesu.
in my life this year, that it should be accomplished before the year ends, it won't be accomplished again. In the name of Jesus,
Sema, mpango wa shetani wowote ambao adui alikuwa ameupanga kukamilisha kwenye maisha yangu mwaka huu hauwezi kukamilika.
the plan of the devil that the enemy planned to accomplish in my life this year, it won't be accomplished.
Nabatirisha,
I come against it.
nabatirisha mipango yote kwa jina la Yesu.
I change it. Every plan in the name of Jesus.
Sema, mwaka huu lazima nibarikiwe, lazima niwe huru, lazima niwekwe huru.
Say, this year, I must be blessed. I must be free. I must be set free.
Sema kwa jina la Yesu.
Say, in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rolinga hapana.
Wewe unayesumbua ni nani wewe?
Kila nikijificha unatuona hapana.
Wewe unayesumbua ni nani?
Kila nikijificha unatuona kwa nini?
Wewe unayesumbua ni nani?
Who are you that is disturbing?
Nimekuja shangazi yake sasa.
Wewe unayesumbua ni nani?
Nimekuja shangazi yake.
Who are you that is disturbing?
Shangazi yake.
Ndio.
Simama juu shangazi. Simama juu.
Stand up, auntie.
Simama juu.
Stand up.
Nimekuvunja miguu.
You've broken the leg.
Anasema nimemvunja miguu.
They're saying I've broken the leg.
Mmeshaona mimi navunja miguu mtu hapa?
Have you seen me breaking anyone's legs?
Eti ushaona navunja mtu miguu?
Umechukua vyeti vyake, mimi nimeficha vyeti vyake, nimeficha kitabu chake na kunywa damu yake kwa nini?
Sasa mbona una fujo? Wewe umevunjwa miguu kweli, mbona una fujo?
Are your feet really broken?
Na kuvunja na shingo, na kuvunja na mdomo.
I break your neck. I break the mouth.
Kufa!
Die.
Kufa!
Die.
Kufa!
Die.
Shangazi. Kufa mizimu yote.
All the ancestors, the power of darkness.
Nguvu za giza. Out!
Nje.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu nabii, mahali hapa kuna kaka alichomwa kisu na mke wake, na baada ya hapo ameshonwa, amefanyiwa operation mara mbili, lakini ule mshono bado haujapona.
Hallelujah.
Alichomwa kisu na mke.
Na mke wake.
Mke kabisa.
Ndio.
Nyewe wa mama. Ui. Kwa nini alikuchoma kisu mke?
Naam.
Alikuchoma kisu kwa nini? Unaona amemchoma kisu mpaka akampeleka na ufahamu huko. Eh?
Kwa nini?
Tuligombana tu kifamilia.
Alafu akachukua kisu.
Tulikuwa ndani, tulikuwa kwenye beseni akanichoma.
Akakuchoma wapi?
Ubavu wa tumbo.
Hebu tuone tumboni. Unaona?
Na ni kweli kabisa ulivyosema, ufahamu wake haupo, hawezi kukumbuka kitu kilichotokea leo.
Fungua, fungua, fungua. Fungua. Umeona? Kisu hicho. Wa mama. Ufahamu wake huyu ulishaibiwa. Kwa hiyo kumbukumbu, funga suruali yako vizuri sasa. Usifungue wewe mambo ya watu. Huwezi jua mkanda wake anafungia wapi. Kuanzia leo tunataka uvimbe huu ufunge. Wangapi wanasema apone huyu? Baba, kwa jina la Yesu tunafunga huu mshono na hiki kidonda. In Jesus name. Amen. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi mengi zaidi. Inua mikono yako. Sema, e Bwana Yesu, wiki hii ikapate kuwa wiki ya baraka.
Say, Lord Jesus, this week should be a week of blessing.
Maisha yangu yawe ya baraka.
My life should be of blessing.
Ninafungua upenyo.
I open a breakthrough.
Miezi 6 yote iwe ya baraka.
In all the 6 months, it should be of blessing.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Miezi 6 yote iwe ya baraka.
All the 6 months, they should be of blessing.
Let there be light in the name of Jesus Christ.
Kuwe na nuru katika jina la Yesu Kristo.
Let there be light in the name of Jesus Christ.
Kuwe na nuru katika jina la Yesu Kristo.
Miezi 6 hii ninatamka nuru kwenye hii miezi 6 kwa jina la Yesu.
I declare light in these 6 months in the name of Jesus.
Ninatamka nuru kwenye hii miezi 6 kwa jina la Yesu.
I declare light in these 6 months in the name of Jesus.
Ninatamka nuru kwenye hii miezi 6 kwa jina la Yesu.
I declare light in these 6 months in the name of Jesus.
Ninatamka nuru kwenye hii miezi 6 kwa jina la Yesu.
I declare light in these 6 months in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Iwe nuru.
There should be light.
Iwe nuru.
Let there be light.
Iwe nuru.
Let there be light.
Iwe nuru.
Let there be light.
Yes. Miezi 6 hii watu waone nyota yako.
These 6 months, people should see your star.
Watu waone nyota yako.
People should see your star.
Miezi 6 hii watu waone nyota yako.
These 6 months, people should see your star.
Ongeza makofi mengi.
Increase your applause.
Put your hand together for Master Jesus Christ.
Mshangilie Bwana Yesu Kristo.
Ongeza makofi yako mengi zaidi.
Increase your applause.
Ongeza makofi mengi zaidi.
Increase your applause.
Makofi hayatoshi hayo.
The applause is not enough.
Makofi hayatoshi hayo.
The applause is not enough.
Kwa deliverance ya leo na maneno ya Mungu ya leo, makofi haya hayatoshi.
For today's delivery, the applause is not enough.
Hayo makofi ni juhudi ya miezi yako 6. Mikono yenye bidii utajirisha.
The effective hand will be taken.
Ongeza makofi yako, mikono yako iwe na bidii.
Increase your applause with your hands, that your hands are effective.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.